Na mtazamaji wangu, leo hii katika maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025, vijana Gen Z wameweza kushinikiza pakubwa uhuru wake Mheshimiwa Humphrey Polepole na uwepo wake uweze kujulikana. Hivyo basi, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itaweza kuwa vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa hiyo hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema iwapo utaweza kulike na kushare video zetu ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, leo hii tumeweza kushuhudia jinsi ambavyo vijana Gen Z wanazidi kuuliza uwepo wake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Kwanza kabisa ningependa tuweze kufahamu sababu zilizoweza kuchangia Mheshimiwa Humphrey Polepole kutoweka hata kabla ya maandamano yaliyokuwa yameweza kuratibiwa tarehe 29. Kwa njia moja ama nyingine, wachanganuzi wa mambo ya kisiasa waliweza kudai kwamba aliko Mheshimiwa Humphrey Polepole hakuna mtu anaweza kumdhuru, kwani yeye ni mwanachama wa CCM. Hivyo basi lazima wanachama wenzake wanafahamu mahali aliko. Ila vijana Gen Z waliweza kutofautiana pakubwa na kauli hiyo, wakidai ya kwamba ni kweli Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kuwa mwanachama wa CCM, ila kutokana na ukosoaji aliokuwa akiufanya dhidi ya serikali awamu ya sita wakati huo, kwa njia moja ama nyingine iliweza kuchangia pakubwa kutoweka kwake, hatua ambayo hivi sasa Watanzania wengi wanazidi kuilaani na hata vijana Gen Z wameweza kuomba kuachiwa huru kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Vile vile mtazamaji wangu, tumeweza kushuhudia jinsi gani ambavyo vijana Gen Z katika zoezi lao la maandamano ya amani, kweli kumeonekana amani. Hata vyombo vya usalama katika Jamhuri ya Tanzania vimeweza kujitokeza na kudai kwamba Jamhuri ya Tanzania iko salama. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, yale yote yanayozidi kufichuka katika maandamano ya leo hii ni kutokana na shinikizo kubwa ambalo liko katika uongozi wa serikali ya awamu ya saba. Kwa njia moja ama nyingine, taarifa zinazozidi kufuatiliwa, kila tukio linalozidi kujiri katika Jamhuri ya Tanzania linazidi kufuatiliwa pakubwa na mataifa ya kigeni, hatua ambayo imeweza kusababisha uongozi ulioko madarakani kushindwa kutumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na waandamanaji waliokuwa wameweza kujitokeza. Mtazamaji wangu, hii hapa ni dalili ya kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani unazidi kupoteza dhidi ya vijana Gen Z, kwani hakuna yeyote yule alitarajia zoezi kama la leo hii. Mtazamaji wangu, iwapo hujaweza kuona video nilizoweza kuzitanguliza katika video hii, ni vyema uweze kuangalia katika YouTube channel yetu. Ila mtazamaji wangu, ukweli wa mambo ni ya kwamba umoja na ushirikiano wa vijana Gen Z huenda kwa njia moja ama nyingine baadhi ya wanaharakati kutoshindwa kufurahishwa na kile kilichoweza kutokea, ila yale yaliyokuwa yakizungumzwa katika mitandao ya kijamii na kile ambacho kimeweza kushuhudiwa leo hii, mtazamaji wangu, ni ujumbe wa moja kwa moja kwa uongozi ulioko madarakani kwamba hivi sasa ni wakati mwafaka kwa wao waweze kubadilika na hata kuanza kusikiza kile ambacho vijana Gen Z wanazidi kukizungumza ama kukiwasilisha, ijapokuwa kuna kongamano limeweza kuteuliwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan kufanya zoezi hilo. Ukweli wa mambo ni jinsi ambavyo uongozi huo umeweza kupoteza imani ya idadi kubwa ya vijana Gen Z, jambo ambalo linazidi kusababisha vijana Gen Z kuomba uhuru uweze kuwepo, kwani uhuru wa kujiwasilisha iwapo ingeweza kuwepo moja kwa moja kusingekuwa na kisa kama chake Mheshimiwa Humphrey Polepole, kwani sote tunafahamu jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Humphrey Polepole hajaweza kutumia neno lolote lile libaya ama kinyume na jinsi ambavyo alikuwa akihamasisha vijana Gen Z. Sote tunafahamu kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kuandikiwa barua kuelekea katika makao makuu ya DCI. Hapo ndipo ambapo vita viliweza kuanza kati yake na uongozi ulioko madarakani baada ya kukiuka na kutoweza kuelekea katika mahojiano hayo, jambo ambalo yeye aliweza kuamini moja kwa moja ataweza kukamatwa, jambo ambalo halitaweza kuishia kuwa jema kwake, na ndipo ambapo iliweza kulazimika kubainika kwamba Mheshimiwa Humphrey Polepole hakuweza kuwepo katika Jamhuri ya Tanzania, ila ukweli wa mambo ni Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kuwepo katika Jamhuri ya Tanzania. Mtazamaji wangu, ningependa pia tuweze kufanya recap ya yale yote yaliyoweza kushuhudiwa leo hii katika maandamano ya vijana Gen Z. Naam, mtazamaji wangu, kweli vijana Gen Z wapo na ajenda zao ambazo wangependa kuziweza kuziwasilisha, ila kila kipindi na wakati ambapo maafisa wa polisi wataweza kutumia nguvu kupita kiasi kukabidhiana na vijana hao wa Gen Z, basi moja kwa moja wanazidi kusababisha ghasia ziweze kuwepo katika Jamhuri ya Tanzania. Na ndipo ambapo leo hii tumeweza kushuhudia jeshi la wananchi ama jeshi la polisi kuonyesha ushirikiano mwema kati yao na vijana Gen Z, hatua ambayo imeweza kuacha wengi kuzungumza mno katika mitandao ya kijamii, kutoa maoni yao kuhusiana na jinsi ambavyo ushirikiano huo iwapo ungekuwepo katika maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, basi moja kwa moja kusingeweza kuwepo na idadi kubwa ya vijana Gen Z kuaga dunia kupitia kupigwa risasi kama ilivyoweza kushuhudiwa katika maandamano hayo. Leo hii imeonekana tofauti kabisa, hatua ambayo inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo iwapo kukiwa na maandamano katika Jamhuri ya Tanzania, watu wanaozidi kuhusika kuvuruga amani ya waandamanaji ni maafisa wa polisi, kutokana na wao kuwa na bunduki zilizokuwa na risasi ya moto ama za moto, jambo ambalo kipindi na wakati ambapo zitaweza kutumika, basi moja kwa moja zitaweza kugharimu maisha ya vijana hawa Gen Z ambao wanazidi kulilia haki ziweze kufanyika kwa wale wote walioweza kupoteza upendo wao katika maandamano hayo, sawia na wale walioweza kupata majeraha wakati wa maandamano yaliyoweza kupita. Vile vile sote tunafahamu ni kwa nini vijana hawa Gen Z wameweza kutia nguvu na hata kuibidisha kufanikisha zoezi lao na bado kuliendeleza ni kutokana na ukosefu wa ajira chini ya uongozi wa serikali ya awamu saba. Vile vile wangependa kiongozi kama Mheshimiwa Humphrey Polepole pamoja na Mheshimiwa TunduLissu waweze kuachiwa huru, waweze kujumuika na familia zao na hata baadhi ya mashabiki wao waliokuwa muda mrefu kuwafuatilia katika mitandao ya kijamii. Je, mtazamaji wangu, wewe mtazamo wako ni upi kwa yale ambayo yameweza kutokea leo hii katika Jamhuri ya Tanzania? Muhimu kabisa, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.